Governor wa Trans Nzoia Natembeya. Hapana, hapana, usipite mpaka. Heshimu Rais William Ruto na uheshimu Raila Amolo Odinga. Hata kama unapiga national figure ukuje kuwe president, lakini heshimu Raila Amolo Odinga na uheshimu Ruto na uheshimu maendeleo yao. Ona sasa vita imetokelezea pale ambaye hata haikuwa vizuri sana, na wewe ni mtu ambaye ni public figure, kwa sababu ya mbwembwe mbwembwe ndogo ndogo. Kwa hiyo nasema hivi, Natembeya, kwanza hebu unganisha Wabaluya, kwa sababu hata hiyo tikiti ulienda nayo nasikia ni ya ODM, hata si nasikia ni ya ODM ama sijui ni ya wapi hiyo tikiti ulienda nayo. Hukuenda na tikiti ya UDA. Kwa hivyo fanya hivi, kama unajua ukitaka kujua wewe ni mwanaume, hebu kuja tafute pati yako, chama chako ambaye itakupeleka kwa tena kwa gavana tena, sababu naona vile unapelekana na Ruto na Raila Amolo Odinga na unapelekana na Weta na Mudavadi, hata kufanya maendeleo, sijui aliingia serikali nini nini, hizo zote nasema tisa. Kwanza muunganishe Wabaluya pamoja, Wabaluya muungane, kwa sababu kuna wengine wako kwa Raila, kuna wengine wako kwa Uhuru, kuna wengine wako kwa Ruto. Sasa Wabaluya wamejigawanya. Siku ile mtajiunga pamoja, mkuwe jamii moja, mkuwe Wabaluya moja, hiyo siku uongozi itakuja kwenu. Na kama mambo ni haya divide and rule, ati mtu anavuta upande wake, mtu anavuta upande wake, nakwambia president hamutaiona. Kwa hivyo muungane kwanza, musupport president ambayo sasa saa hii hata nikiuliza Natembeya, hata kuuliza hizo mbwembe zote ambao unapiga ni nani utasimamisha rais 2027? Kama hizo mbwembe zote mnataka kusimamisha nani? Kwa sababu sisi kama jamii ya Jaluo tuko nyuma ya Samuel William Ruto. Masai iko nyuma ya Samuel William Ruto. Turkana hivyo, Coast hivyo, Kisii hivyo, wako nyuma ya Ruto na Raila Amolo Odinga. Raila sasa ingia saa hii kwa serikali ya Ruto, maendeleo itafanyika. Mnataka tena kitu gani tena? Mnataka kupiga nao Ruto tena vita? Meli ambayo ilikuwa inazama sasa hii ishafufuka. Meli sasa hii haizami tena. Meli imefufuliwa na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo patieni Raila Amolo Odinga time na Ruto afanye kazi. Wacheni mbwembwe bwana. Raila sasa ingia kwa serikali, wacheni Raila Amolo. Tena mnapiga tena Raila Amolo Odinga. Ona wakati wa Kibaki vile serikali iliendelea vizuri. Vitu vile, yani barabara ilikuwa smooth, ilitengenezwa. Tukakuwa na free education, tukakuwa na CDF, shule zinapatiwa. Haya yote tisa ilikuwa ni.